Ibada ya sita, tunaposhiriki meza ya Bwana inamkumbusha Mungu alikumbuke agano lake la kututoa katika mateso. Inamkumbusha Mungu agano ama ahadi yake ya kwamba atatutoa katika mateso. Zekaria 9 mstari wa 15. Zekaria 9 mstari wa 15. Biblia inasema 9:11, sorry, 9:11. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Kwa hiyo natukumbusha, namkumbusha Mungu kwamba Mungu, kumbuka, ulisema utanifanyia mlango wa kutokea, ulisema utanitoa kwenye shida. Kwa unaposhiriki meza ya Bwana inamkumbusha, inamfanya Mungu akumbuke agano lake la kukuokoa wakati wa mateso. Haleluya, haleluya. Ndio mwisho saba na mwisho, hutupa uwezo wa kuona kwa jinsi ya rohoni. Meza ya Bwana inatufumbua macho yetu ya ndani. Meza ya Bwana inatufumbua, inatufanya tuone katika roho, tuone mambo yasiyofichika, yaliyofichika, tuone mambo yasiyoonekana kwa namna ya kawaida, tumjue, tumfahamu Yesu ni nani. Tunaposhiriki meza ya Bwana inatufungua macho yetu ya ndani. Luka 24, Luka 24 tunamalizia hapa. Luka 24 mstari wa 29. 24 mstari wa 9, wa 29. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Haleluya, haleluya. Utafumbuliwa macho yako leo katika jina la Yesu. Nasema utafumbuliwa macho yako leo katika jina la Yesu. Utakaposhiriki kwa uaminifu, macho yako yataona katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kuna mambo mengine hatuwezi kuyaona mpaka macho yetu yamefumbuliwa. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen tena. Ya, twende pamoja sasa. Twende pamoja sasa. Ni nani ashiriki meza ya Bwana? Ni wote waliomwamini Yesu na kuukiri wokovu unaopatikana kwa njia ya damu yake iliyomwagika msalabani. Ni wote waliomwamini Yesu na kuukiri wokovu unaopatikana kwa njia ya damu yake iliyomwagika msalabani. Kutoka 12. Angalia kama una sifa za kushiriki meza ya Bwana. Kutoka 12, hii ni ibada takatifu. 12:43. Bwana akawaambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asimle. Mtu mgeni asimle. Mtu mgeni ni yule ambaye alikuwa nje ya taifa la Israeli, hakuwa Mwisraeli, hakuwa ni mataifa. Leo kwetu mtu mgeni ni yule ambaye hajaokoka. Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo anaitwa ni mgeni. Huyo hapaswi kushiriki. Yule ambaye hajaokoka, hajamkiri Yesu, hapaswi kushiriki meza ya Bwana. Haipaswi meza ya Bwana iwe ni kwa ajili ya wateule wachache tu. Haipaswi meza ya Bwana iwe ni kwa ajili ya wateule wachache tu, wala haupaswi kuwa ushirika wa wanachama kamili wa kanisa fulani tu. Inawezekana uko hapa umeokoka, lakini umekuja kama mgeni. Hii meza ya Bwana si kwa wana EAGT tu. Meza ya Bwana ni kwa kila aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa kama ni mgeni, maadamu umeokoka, Yesu ni Bwana kwako, una haki ya kushiriki meza